Walalamikia ukosefu wa nafasi za kufanyia kazi, kama anavyotufahamisha Collins Shitiabai.
Asante Mashirima na Nimrod pale studioni. Kweli kabisa, wengi wa wafanyabiashara katika kaunti ya Trans Nzoia wanalalamikia ukosefu wa nafasi za kufanyia biashara. Hii ni kutokana kwamba mji wa Kitale ulikuwa umepangiwa watu 100,000, lakini hadi kufikia sasa idadi hiyo imeongezeka marudufu na kufikia watu milioni 1.2. Hivyo basi hiyo idadi kubwa ya watu ambao wanapatikana katika mji huu inasemekana kwamba wameweza kukosa nafasi ya kuweza kutekeleza biashara zao. Moja kwa moja ndazungumza naye mwenyekiti wa wafanyabiashara katika kaunti ya Trans Nzoia, Martin Waliaula. Je, atuambie ni mikakati ipi zimewekwa ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawapati dhiki kuweza kutekeleza biashara yao katika mji wa Kitale. Martin, utuambie, naona baadhi ya wafanyabiashara wako wanauzia katika mitaro ya kupitiza maji taka.
Yes.
Swala hili linatokana na swala lipi?
Kwanza kabisa Bwana Shitabai na Radio Citizen, nataka kuwashukuru. Mimi kwa majina naitwa Martin WW Waliaula, mimi ndio mwenyekiti wa wafanyabiashara wilayani Trans Nzoia. Na vile umesema, kwanza nataka kuwashukuru kwa sababu sisi hapa nataka kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru Mheshimiwa Governor Khaemba, Patrick Simiyu Khaemba, kwa kazi ambayo anafanya. Ukiona sasa barabara zetu zimeanza kung'ara, na asua jambo ambalo limekuwa kizungumkuti kwa wafanyabiashara wangu ama members wetu wa wafanyabiashara katika mji huu wa Kitale. Na nataka kusema Bwana Shitabai, nataka kuambia Radio Citizen, sisi katika Trans Nzoia, wakati Trans Nzoia ilipofomiwa kama Kitale Municipality, ilikuwa imekuwa budgeted katika sehemu ya 100,000, watu 1,000 peke yake. Na sasa tuko na watu zaidi ya 1,100,000, na hii population ime increase, na ukiona hata line yote ambayo unasema katika mitaro ni wafanyabiashara, na county government imejaribu, na tumesema hivi, His Excellency the President amekuwa hapa Kitale, His Excellency the Deputy President amekuwa hapa Kitale, wakisema wanataka kutupatia shamba ya prison, wakisema wanataka kutupatia shamba ya railway. Tungesema kama wafanyabiashara wakati huu, wakati tuna approach msimu huu wa mvua na mapanzi katika Trans Nzoia, hii mambo ya mitaro wafanyabiashara kufanya katika mitaro ni kwa sababu hakuna nafasi ya wafanyabiashara kufanyia kazi yao. Nafasi haipo. Na tungeomba kwamba kama serikali ya kitaifa iruhusu mashamba ambayo ziko idle hapa, mashamba ambayo zimekwanywa for speculation, zipewe wafanyibiashara, zipewe county government, county government ijenge masoko ya kusaidia wafanyibiashara, kwa sababu tunajua county government yetu ya Trans Nzoia ina uwezo ya kufanya mambo hayo. Hata sasa sisi tunashukuru na tuko nyuma ya governor, na mimi kama mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara ninasema kwamba tunataka shamba ipatikane, serikali ituruhusu shamba ya railway ambayo walikuwa wametuahidi, wapewe wafanyabiashara wetu wapate nafasi hiyo, watoe shamba ya prison, wapanue mji huu wa Kitale. Na hii mambo ambayo wafanyabiashara wanakaa katika mitaro haitakuweko tena.
Hebu tuambie ni wafanyabiashara wangapi ambao wanakosa nafasi za kufanyia biashara katika kaunti ya Trans Nzoia kulingana na takwimu yako?
Kulingana takwimu yetu kama Chamber of Commerce, tuko na zaidi ya SMEs informal sector zaidi ya 20,000 katika kaunti hii. Na Bwana Shitabai, nitaka kuambia ukiangalia katika nafasi hii peke yake mpaka pale posta, kutoka laini moja mpaka posta, tuko na zaidi ya wafanyabiashara 10,000. Lakini tukisema wote informal sector SMEs wote ni zaidi ya 20,000. Na sisi kama chamber katika takwimu yetu tunasema kwamba hii wapo watu hao watapangiwa mpango vizuri. Ukienda, mimi nimekuwa India, nimekuwa China, nimekuwa Malaysia. Ukiangalia mipangilio ya SMEs, wafanyabiashara wadogo vile wamepangiwa, wanalipa ushuru kwa national government, na tunashukuru vile vile national kama vile imesema kwamba tunataka to transit from informal to formal. Na hiyo ni kitu jambo ambalo tutaweka ushuru, kila mtu atatoa ushuru. Lakini bila wafanyabiashara kuwa na nafasi ya kufanyia biashara, hiyo ni kizungumkuti, na hiyo ndio inafanya wafanyabiashara wetu wanaathirika. Hawa wamama, vijana, iwapo government inataka kuenda kwa Big Four agenda, they must also embrace business, mambo ya biashara. Vijana wetu, wamama wetu waende kwa biashara, na hiyo itatusaidia. Na bila kufanya hivyo, ndugu zangu, ama katika Kenya hii hatuta achieve Big Four agenda.
Swali langu la mwisho, labda mnahitaji shamba kiasi gani ili kutosheleza mahitaji ya wafanyabiashara katika mji wa Kitale na kaunti ya Trans Nzoia kwa ujumla?
In fact, mimi nikisema kwa upande kama mwenyekiti wa wafanyabiashara, shamba ambayo tunahitaji hapa tukipewa kama eka 50 inatosha. Kwa mfano hapa Rerwe kuna shamba karibu eka 20. Hiyo eka 20 inaweza kuweka market kubwa kabisa. Hapa prison iko na shamba karibu eka 150,000.
Tukipewa eka ingine hapo 20, wafanyibiashara katika Kitale itakuwa tumemaliza shida hiyo. Nao kitu kingine ambacho nataka kusema, Bwana Shabai, uniruhusu kidogo, kitu ambacho nataka kusema. Mimi nataka kuomba wafanyibiashara wetu ambayo wana maduka na wale ambao wanachukua na marori, ningewaomba kwamba county government imejenga barabara za nyuma inaitwa offloading zone. Nataka watoe offloading zone hizo, marori watoe mbele waweke nyuma, wakipakua mizigo yao, wasiweke mbele kufanya traffic kubwa. Ninaomba wafanye hivyo.
Kama ulivyosikia Mashirima na Nimrod pale studioni, ni kwamba wafanyabiashara katika eneo hili wanasema kwamba uhaba wa mahali pa kutekelezea biashara yao imekuwa mojawapo ya changamoto, kwani asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, licha ya wao kuwa wakulima, wengi pia ni wafanyabiashara ambao wanategemea ili kupata mkate wao kila siku. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod na Mashirima.
Mashirima, ni kuarifu pale alipokuwa amesimama Collins Shitiabai panaitwa Laini Moja. Huwa pana wafanyi biashara chungu nzima kila aina. Utakuta nguo kuukuu, utakuta omena waliotoka Kisumu, utakuta fagio, utakuta mikeka iliyotoka Turkana. Kuna hoteli ambazo Wasomali wanashiriki biashara. Kwa hivyo ni shughuli chungu nzima zinazoendelea Laini Moja.
Tunamsikia pia Jamila yasema jamaa zake pia wanatoka huko, lakini inafurahisha kuwa wengi wanadhania kuwa kwa sababu tunafanya taarifa za Kiswahili basi tumelelewa pwani, lakini Jamila anatoka Kericho, wewe Trans Nzoia.